Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama kutoka Kigoma. Matokeo hayakuwa mazuri kwa wanayanga, tupeane pole wote kwa pamoja. We did everything kwa ajili ya fainali ya jana, lakini Mungu ana mipango yake. Kwa hiyo tuwapongeze vijana wetu, wamefanya kazi kubwa, haikuwa rahisi kwao, na tuwapongeze pia mashabiki wa Yanga waliokuwa mkoa wa Kigoma na mikoa ya jirani waliojitokeza kuiunga mkono timu yao. Kuanzia sasa nafikiri ni mipango sahihi kuelekea kwenye mashindano ya CECAFA, lakini pia maandalizi kwa ajili ya msimu ujao.
Timu itakuwa kwa muda gani mara baada ya kuanza tena kambi? Itarudi kambini baada ya muda gani?
Taarifa kamili tutazitoa rasmi baada ya kuwa tumeshapanga, kwa sababu focus yetu ilikuwa kwenye hii mechi. Kwa hiyo tutaanza kufinalize hizo ratiba zilizofuata ikiwemo usajili wa wachezaji wapya pamoja na pre-season, lakini pia kuna mashindano ya CECAFA ambayo yako mbele yetu. Kwa hiyo ratiba kamili tutaitoa.
Hiyo nazungumzia kuhusu wachezaji wapya. Je, mmeshajua ni wachezaji wangapi ambao mnaweza mkaachana nao kwa sasa?
Ya bado ni mapema sana kusema kitu chochote. Nafikiri tutakapokuwa tayari tuta communicate.
Na mnafikiri kwenye baada ya kuanguka kwenye fainali ambayo mlikuwa mmepanga mambo mengi kuweza kulichukua kombe, ni kitu gani kimewafanya mpaka mwanguke kwenye finali?
Fainali ni fainali, manake lazima mshindi mmoja apatikane. Ingekuwa mechi ya kawaida labda ingeishia draw, lakini always kwenye fainali mshindi ni mmoja na waloshinda wameshinda. We tried so much, mmeona jana vijana wamepambana, second half wanaingia wakiwa pungufu, wanacheza dakika zote, goli inapatikana dakika za mwisho. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wetu, ni sehemu ya mchezo, lakini there's always next time.
Tulipofika mpaka tunashukuru Mwenyezi Mungu, ligi imesha salama salimini, lakini tunajipanga vizuri kwa mchezo inayokuja, ligi inayoanza.
Ngao ya Hisani mnakutana na Simba Sports Club, na pengine nyinyi kama wachezaji wa Yanga, ile spirit ama motisha ikoje mpaka sasa?
Motisha mpaka sana, spirit tupo vizuri. Tunaahidi na Yanga kwamba ngao ya hisani tuweze kuangusha, tutachukua ubingwa.
Moja ya timu ambazo zimepata tiketi ya kushiriki katika michezo ya kimataifa nikihusisha klabu bingwa ni Yanga. Nyinyi kama Yanga mpaka sasa morali, lakini pia mmejiandaaje na michezo hiyo?
Yaani kwa mchezo wa klabu bingwa tumejiandaa vizuri kuanzia uongozi mpaka walimu na sio mpaka wachezaji. Tunaweza kuahidi na Yanga kwamba mchezo wa klabu bingwa tunaweza kufanya vizuri.
Msimu huu mmepata kombe la Mapinduzi, lakini pia mmeshindwa kupata kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara na la Azam Sports Federation Cup. Pengine matarajio yenu katika msimu ujao?
Matarajio yetu msimu ujao tuweze kupata kombe la ligi kuu na FA. Sasa matarajio ya msimu ule kwa hivyo, lakini haijakuwa riziki yetu na haijakuwa bahati. Basi tuweze kujipanga msimu ujao.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa The Jeje TV, kama mnavyoona huyo ni Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini kama mnavyomuona huyo ni Rasa Kisiwa, wa kocha wa magolikipa wa klabu ya Yanga.
Namshukuru Mungu tumefika salama Dar es Salaam.
Mmekosa ubingwa, lakini pia kuna mchezo wa Ngao ya Jamii ambao pia una kombe, lakini pia kuna michezo mingine, lakini pia msimu unaokuja. Nyinyi kama Yanga mmejipangaje kwa upande wa kocha?
Nafikiri tutajipanga vizuri. Hii ni hali ya mchezo, lazima tukubali kushinda, kushindwa na draw ni parts of football. So tumekubali, tutajipanga vizuri ili tuweze kukabili kwa ushindani wowote.
Mashabiki wengi waliumia pale Mukoko Tonombe alipotolewa kwa red card. Kwa upande wako kocha, uliwaambia nini baada ya half time wachezaji wako?
Nafikiri hiyo ni mambo ya mpira yalitokea. Tujaribu tu kurekebisha timu yetu ili icheze vile ambavyo mwalimu alitaka, na ilicheza. Kwa bahati mbaya ndio tumepoteza tu, lakini hakuna kitu kibaya, ni kwamba tunajipanga vizuri kwa mechi zijazo.
Kama kocha sasa, mmejipangaje kuelekea msimu ujao na nani aongezwe katika kikosi chenu?
Nafikiri hiyo ni mambo ya baadaye, tutayazungumza vizuri.
Shukrani sana.
Na mpenzi mtazamaji wa